Mimi naitwa Phidesia Mwakitalima na siku ya leo ninao furaha kubwa sana kufika katika studio za Ngurumo ya Upako. Ninao furaha sana kufika mahali hapa. Kwanza Tina, kabla sijaanza kutoa shuhuda yangu, sijaanza kuongea lolote, napenda nimshukuru Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa kweli kazi aliyoifanya ni kazi ya heshima, na mshukuru sana, nasema asante kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya. Namshukuru kwa ajili ya TV, namshukuru kwa ajili ya redio ambayo imekuwa imeponya watu sehemu mbalimbali, maeneo mengi. Nasema asante kwa ajili ya huduma ya Ngurumo ya Upako kwa mahali ambapo imenitoa. Nilikuja Arusha mwaka 2005, tulikuja kwenye research mambo ya ukeketaji, na assignment yangu ilikuwa ni kijiji kimoja kinaitwa Ngurubobu huku Kisongo. Nilipokuja hapa nilianza kusikia habari za nabii, kuna nabii, na kabla ya hapo mimi ni Roman Catholic, sikuwahi kujua huduma ya kinabii wala sikujua nabii anafanya nini, wala sikuwahi kukaa chini ya mikono ya nabii. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Shangazi yangu aliniambia kwamba kuna huduma Ngurumo ya Upako imenifungua, na mimi kweli niliona shangazi yangu alikuwa amefunguliwa, kwa sababu kipindi hicho alikuwa kama ameshakuwa kichaa, lakini baada ya kuja hapa shangazi alikuwa ametulia na mambo yake yalikuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna huduma ya Ngurumo ya Upako, twende nikupeleke. Siku hiyo akaja akanichukua akanileta, nikaenda nikaonana na nabii, nikaombewa, nikaanza kuona mwanga. Lile giza nililokuwa naliona hata kwenye tafiti zangu, nikaanza kuona mwanga. Jumapili iliyofuata nikaja kanisani. Nilikuja kanisani nikiwa nimebeba dokumenti zangu ambazo marehemu babangu alifariki, alikuwa akifanya kazi reli, na kuna mafao ya Afrika Mashariki yalikuwa yanatolewa kwa hao watu wa staff wa East African Community, ambapo katika hilo kundi na marehemu babangu alikuwepo. Babangu alikuwa ni bosi, alikuwa ni mtu mkubwa sana ofisini kwao. Kwa hiyo nilitarajia katika yale mafao kupata hela nyingi sana, kwa sababu watu wengi walipokea pesa nyingi, wengine walipata milioni 40, milioni 60, milioni ngapi. Kwa mtazamo wangu na mawazo yangu nilijua katika yale mafao ningetoka kabisa kimaisha, ningetoka kabisa katika umaskini, ningetoka kabisa katika ukiwa, maanake vitu vingi vilikuwa nimevibeba. Nilipofika hapa nilikuwa nimebeba bahasha yangu, ambayo bahasha ilikuwa na dokumenti zote ambazo tulikuwa tunafuatilia mafao ya Afrika Mashariki. Nilipofika hapa baba akaninyanyua, akaniambia we binti simama, nikasimama. Akaniambia hiyo bahasha umebeba, ndani ya humo kuna document umebeba, lakini hizo fedha unazofuatilia hutapata kama vile unavyofikiria. Utapata fedha ambazo zitarudisha gharama utakazokuwa umetumia kufuatilia. Lakini Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukufanyia mambo makubwa sana. Hata umshukuru Mungu kiasi gani, shukrani zako haziwezi kufikia wema ambao Mungu anaenda kukufanyia. Alivyoniambia hivyo, kwanza nilinyong'onyea, nikasikitika, nikaona yani lile neno lilikuwa baya kwangu, kwa sababu nilikuwa natarajia kupata pesa nyingi pale, na neno la nabii ndo limeshasema kwamba itakuwa 1 2 3. Mwisho wa siku mafao yalitoka, tukawa tumepata 1,300,000. Hiyo ni sawa na gharama ambazo tulikuwa tumefuatilia, gharama ambazo tulikuwa tunachukua tunaazima kwa ajili ya kufuatilia hayo mafao kila wakati. Kwa hiyo neno la nabii likapita likawa kweli, na hilo neno ndo lilianza kuniweka imara sasa kwamba nabii ni nabii wa Mungu na maneno anayosema ni kweli. Nikaanza kuwa makini sasa na huduma. Kadri nilivyoendelea kuja katika huduma ya Ngurumo ya Upako, ndivyo kadri nilivyokuwa namuona Mungu apigaye ngurumo. Kuna kipindi fulani baba alikuwa anatuambia tuandike mahitaji matatu. Kila aandike mahitaji yake matatu. Na mimi nilikuwa napenda kuandika mahitaji yangu matatu yale yale. La kwanza nilikuwa naandika nyumba, la pili nilikuwa naandika magari, na la tatu nilikuwa naandika ndoa. Siku moja baba akaninyanyua, akaniambia katika mahitaji yako matatu unayopenda kuandika sana, kuna mawili yatatimia, moja litasubiri. Na kweli tangu amenitamkia tamko hilo, nikaanza katika kazi yangu, nilipata urahisi mkubwa katika kazi yangu na baraka kubwa sana katika kazi yangu. Kazi yangu haikuwa ya kuumiza kichwa. Nilikuwa nikienda kufanya kazi na nikipata hela nyingi tu. Kwa hiyo niliweza kujenga Ndani ya muda mfupi nikaweza kununua viwanja, nikaweza kununua magari.
Mm.
Katika upande wa kiroho, hayo tunazungumzia kama mambo ya roho, ni ushuhuda wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Kabla sijaja Ngurumo ya Upako, nimeshakwambia nilikuwa sijui habari za manabii.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa sijui nguvu ambayo iko chini ya manabii.
Mhm.
Na huko nyuma nilikutana na vitu vingi sana.
Mm.
Huko kijijini kwetu tulikokuwa, kulikuwa na jirani yetu ambaye yeye alikuwa ni mshirikina.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo alikuwa akituchezea kwa kiwango kikubwa sana.
Mhm.
Mpaka shangazi yangu alikuwa anaenda, anamfuata, anaenda kumwambia, kwa nini watoto unachezea?
Mhm.
Kwa nini unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi?
Mhm.
Yaani wanagombana sasa yale, unanielewa eh?
Mm.
Na hata nikiwa niko Dar, bado nikiwa niko shule, nilipambana na nguvu za giza nyingi sana.
Mm. Mhm.
Sana.
Yaani ilikuwaje, mazingira gani? Labda tupe ufafanuzi vizuri.
Wakati nasoma chuo,
Mhm. Ndio. Maana katika kusoma chuo ulikuwa bado sijajua vizuri huduma hii ya Ngurumo ya Upako, eh?
yes.
Ndio. Mhm.
Wakati nasoma chuo, kuna ndugu yangu mmoja ambaye nilikuwa nakaa kwake.
Mm. Mhm.
Alikuwa analeta sana waganga wa kienyeji.
Mm.
Yaani ukigeuka ukirudi unamkuta anachoma hiki, anafanya mauganga, saa ingine anawaita, anawaambia njooni, njooni, njooni hapa, kaeni, kaeni hapa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sipendi tangu zamani, kwa hiyo nilikuwa sishiriki.
Mm.
Nilikuwa napata changamoto kubwa mno kwa sababu nilikuwa naota mavitu, naota majitu yanakuja.
Mhm. Mhm.
Saa ingine naota eti nimekufa, nimezikwa, niko huko kaburini.
Mhm. Mhm.
Saa ingine naota nakimbizwa, nakimbizwa, nadumbukia kwenye shimo.
Mhm.
Nightmares zilikuwa nyingi kiasi kwamba nilikuwa siwezi kulala peke yangu. Na hii kitu iliniaffect sana hadi nilivyokuja Ngurumo ya Upako kuzoea, yani kuanza kuzoea,
Mhm. Mm. Mhm. Yaani ukawa umeishika kisawasawa.
yes, kutoka kule.
Ndio. Mm.
Lakini maisha ya nyuma yalikuwa magumu sana kiroho, sana.
Mhm.
Na nadhani magumu yote yale ya kukosa kulipiwa school fees, kuhangaika chuo, vilikuwa vinachangiwa na nguvu nyingi za giza.
Mm. Mhm.
Kulikuwa na shangazi yangu mmoja ambaye naye alikuwa ni anapenda mambo ya kishirikina, anapenda mambo ya kichawi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto siku hiyo nimeenda kufanya kazi. Yaani nimemaliza form 4, nikaenda kwa mjomba wangu Iringa.
Mhm.
Nilipofika huko Iringa, nikapata kazi ya kujishikiza sehemu moja petrol station.
Mhm.
Lakini nilikuwa nafanya vizuri na nilikuwa napata hela ambayo ilikuwa inasaidia katika mzunguko hata wapo nyumbani.
Mhm. Ndio. Ndio.
Siku moja aliniambia, alitoka Roman Catholic, alishika mafuta akaniambia, chukua ya mafuta paka, ukienda kazini paka, ni mafuta ya baraka, huo unapaka.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na mimi kwa sababu nampenda Mungu, siku nilopaka ile siku ile ile nilifukuzwa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Nilifukuzwa kazi siku hiyo hiyo.
Ah?
Yes, alikuja bosi akaanza makelele, wewe sijui nani ametoa vitu hapa, nani ameweka huku hapa, nani amefanya hivi. Hey. Zikaja kelele nyingi sana. Mwisho wa siku akaniambia nani ingia hapo kwa, alikuwa nani bosi wetu alikuwa anaitwa Fatuma.
Mhm.
Akaniambia ingia hapo kwa Fatuma.
Mm.
Chukua, angalia kama kuna mshahara unadai.
Mhm.
Chukua, nenda.
Mm.
Hiyo hiyo siku, hiyo hiyo. Nikachukua hatua kurudi tena Dar, ndo nikaanza masuala ya kutafuta chuo, ambapo chuo ndo nilikuwa nalipiwa na huyo kakaangu wa internal, kama unakumbuka hapo mwanzo.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah. Na nilivyokuja Ngurumo ya Upako pia niliendelea kukutana na changamoto nyingi.
Mhm.
Ni katika nyumba nilizokaa, nilihama katika nyumba karibu nyumba 6.
Mm.
Nikihama nikifikiri hizo nyumba zina nguvu za giza kwa sababu nilikuwa silali.
Mhm.
Nilikuwa nakutana na mavitu mengi.
Mm.
Na baadaye nilikuja kugundua yule msichana nilikuwa nakaa naye ndio alikuwa tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nahama naye.
Mhm. Mm.
Huyo msichana nimekaa naye kwa muda wa miaka 7.
Mhm. Mhm.
Nyumba ya kwanza nimekaa naye alikuwa anatoka, yani alikuwa anauza mboga mtaani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anakuja anafua, anaondoka, labda anakuja anaosha vyombo, anaondoka.
Mhm.
Baadaye nikampenda.
Mm.
Nikamwambia sawa, nikamuuliza kwa nini usije tukakaa hapa? Akaniambia sawa, hata mimi nilikuwa natafuta kwa sababu kazi inanichosha.
Mhm. Ndio.
Ya, nikamchukua nikawa nakaa naye.
Mm.
Katika kukaa naye sikujua kama ni mchawi, sikujua kama anashiriki nguvu za giza.
Mhm. Mm.
Mambo mengi yalikuwa yanatokea. Saa nyingine nilikuwa nikilala usiku nilikuwa naonyeshwa mtoto, anachukua kitovu cha mtoto.
Mhm.
Yaani ni kama ni kitu wanamfanyia, yani kama wanampasua kitovu, alafu wanachukua konokono wanaweka kwenye kitovu, alafu wanafunga.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikistuka usiku mimi naanza kusali.
Mm.
Kipindi kile tulikuwa bado hatuna sadaka, kupanda sadaka ya nabii yes, wakati wowote.
Mhm. Ile kunyanyua mikono ya nabii.
Kwa hiyo ilikuwa mpaka tukija.
Ndio. Mm. Mhm.
Nikaja nikahama hiyo nyumba, vitu vikazidi vikawa vingi.
Mhm. Ndio.
Nikahamia nyumba ya pili ilikuwa Shamsi.
Kwa hiyo ulikuwa ukilala unaona nini? Mambo yanakuwa kama unasema unaota ndoto mbaya, unakimbizwa, lakini ndio.
Hiyo nimekusimulia nyumba ya kwanza niliona wanamfanyia mtoto operation.
Mm. Mhm.
Alafu usiku naona majitu, yani majitu watu, au saa ingine umelala unasikia mtu kasimama.
Mm. Mhm.
Nikafikiri labda nyumba mazindiko ya nyumba, kuna mazindiko labda wamefanya.
Mm. Mhm.
Nikahama, nikahamia nyumba nyingine Shamsi.
Mm. Mhm.
Nyumba ya Shamsi siku hiyo nimelala, nikaona misukule wengi wanaingia, wengi wamenizunguka, wengi wengi wamezunguka nyumba, wamezunguka, wameingia hadi sitting room, wamezunguka, wameenda hadi dining, wameenda hadi kitchen.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niko katikati.
Mhm.
Kwa hiyo kama vile wananizoa sasa, wananichukua.
Ndio. Mm. Mhm.
Nikawa nawaambia sikilizeni, nyinyi hamjui jina la Yesu, hamjui upako wa nabii.
Mm. Mhm.
Mnaweza na nyinyi mkatoka huko mliko, mnaweza mkafufuliwa kwa kujua mamlaka alionayo Yesu, kwa kujua mamlaka alionayo nabii.
Mhm. Mm.
Wakaanza kunisikiliza.
Mhm.
Kwa hiyo kadri wanavyonisikiliza wanasambaa, wanaondoka, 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 mwisho nikastuka usingizini niko mwenyewe.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nikahama hiyo nyumba pia.
Mm. Hiyo nyumba ya ngapi umehama?
Ya pili.
Ndio.
Ya tatu nikahamia nyumba nyingine ilikuwa iko Sakina.
Mhm.
Hiyo tulikuwa saa nyingine tukilala usiku, kuna mwanamke mmoja alikuwa anavaa baibui anatokea.
Mhm.
Yaani hata marafiki zangu wakija kulala nyumbani kwangu au ndugu, anasema nimemwona kama usiku nimelala nimeona kuna mwanamke mmoja amevaa baibui amekuja kunikaba.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani hiyo story ya mwanamke wa baibui ikawa imeenea kwenye ile nyumba. Nikajua labda hii pia ni nyumba, nikahama.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nikaenda nyumba ya nne, nikakaa zote kumbuka silali vizuri usiku.
Mm.
Siku hiyo nikaonyeshwa kwenye hiyo nyumba juu kuna kama nyungu hivi au vikapukapu fulani juu vingi, yani kama magano fulani yamewekwa mengi mengi juu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Alafu katika yale katika vile vile vikapu nikamwona mtoto yuko huko kwenye vikapu.
Mhm.
Na nimelala naye hapo, lakini namuona yuko kwenye vile vikapu huko juu.
Vikapu. Ndio.
Nikastuka usiku nikaanza kusali. Nikija kanisani napanda sadaka.
Mhm.
Nikija tukipata nafasi ya kuonana na nabii nikamwambia.
Mhm. Mm.
Akaniambia hivyo vyote vitakwisha.
Mhm.
Nikahama nikahamia kwangu.
Mhm.
Kwangu mambo yakawa ni yale yale.
Mhm.
Nikilala usiku, yani mambo yale yanajirudia vile vile, yanajirudia yanajirudia katika nyumba.
Mhm.
Saa nyingine nasikia mtu anatembea ko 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 kwenye korido.
Mhm.
Nikajiuliza hii nyumba nimejenga chini ya nabii.
Mhm.
Sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, sijawahi kuizindika, ni ya kwangu.
Mhm. Mm.
Na hii nayo tuseme kuna nini kimefanyika? Nikasema hapana, hiki kitu kitakuwa ni kitu ambacho nazunguka nacho.
Mm. Mhm.
Mwaka jana mwezi wa 8, siku ya Pipa Day, nikasema, nikawaza sana kumchoma yule msichana kwenye pipa.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ambaye ilikuwa ndio msichana wako wa kazi.
Nikawaza mno. Yes.
Ndio. Mhm.
Nikamwandika jina lake na watu wengine kwenye siku ya Pipa Day.
Mhm. Mhm. Mm.
Nadhani wasikilizaji wananielewa nikisema Pipa Day.
Ndio, sawa kabisa.
Yaani ile siku ambayo kama kuna mtu unamuhisi ni mchawi, ni mganga, unachoma wale wabaya wako moto.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hata kama sio hawezi kuzuilika, lakini kama ndiye
Mm.
anaweza kuzuilika kadri ya neno la nabii lilivyo.
Ndio. Mm. Kadri yale matamko atakuwa anatumika.
Yeah, sasa katika ile listi nikamweka.
Ndio.
Nilivyomweka, nilivyorudi nyumbani, Ngurumo ya Upako.
Mm. Mm.
Akaniambia nimesikiliza Ngurumo ya Upako redioni. Ehe, leo mmechoma watu.
Mhm.
Nikamwambia kwani tusichome? Wachawi si wanachomwa tu.
Mhm.
Akaniambia lakini hakuwa kama ana raha, alikuwa kama ni mtu ambaye ana mawazo hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Tukaanza kutokuelewana.
Mhm.
Kutokuelewana lugha. Yaani unaongea hivi, anafanya hivi.
Mm. Mm.
Unamwambia hivi, anafanya hivi. Anakuwa kama ni mtu ambaye mwenye hofu wakati wote, mtu ambaye hana raha.
Mm. Mhm.
Mimi nilivyogundua hivyo, nikawa nimewaza kumuondoa.
Mhm.
Lakini kabla sijamuondoa,
Mm.
Mwezi kabla sijamuondoa nilianza kuona vitu vya ajabu sana.
Mhm. Mm.
Kuna siku nimelala usiku nikamwona amesimama katika chumba chake, alafu kuna mtu kama mtu mkubwa hivi, mwanamume mkubwa lakini lijitu limemkabidhi mkia kama ule mkia wa nani, ule mkia wa ng'ombe.
Mhm. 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 Mm.
Amemkabidhi huo mkia wa ng'ombe, ameushika.
Mm.
Alafu nikastuka usingizini, nikaanza kuomba, nikasema hii ni nini?
Ndio.
Yaani nikahisi amekabidhiwa kitu cha kuua, maana si nimeshamchoma na bado yuko mle ndani, na nilikuwa sina uhakika.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Saa ingine nasema ni yeye au namuonea au ndio maana aliweza, tangu nimemchoma bado alikuwepo, bado yuko pale ndani.
Mm. Mm. Ndio.
Siku nyingine usiku nikalala, alafu nakuwa kama naona, yani kama ni taa hivi na inapelekwa, naona nakuwa kama sioti.
Mm. Mhm.
Akatoa nyoka kwenye pochi, nyoka mweusi akamrusha.
Mhm.
Sasa nimelala usingizini nikasikia eti nyoka amekuja amening'ata kwenye mguu.
Mhm.
Nikastuka kabisa na nikasikia maumivu kwenye mguu.
Mm. Mhm.
Nikaamka nikawa naomba. Na yeye tunaomba naye, saa nyingine akikusikia unaomba naye anakuja, mnaomba pamoja.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Siku nyingine tena,
Mhm.
alafu sasa kwa sababu nilikuwa siamini ni yeye, nilikuwa sina uhakika.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nazungumza nasema kuna kitu hiki na hiki na hiki, ananiambia wachawi wanatumia sura za watu.
Mm. Mm.
Usiamini sana, wachawi wanatumia sura za watu. Ona ya.
Ah. Mhm.
Kwa hiyo na mimi saa nyingine nikawa naamini wanatumia sura za watu.
Mhm.
Saa nyingine nasema huyu tangu nimemchoma kwenye pipa hivi vitu vinatokea, huyu kuna jambo anataka kufanya.
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa siku hiyo nimerudi nasikia mwili kama unaishiwa nguvu, mikono inaishiwa nguvu.
Ndio. Mm.
Nikaenda kulala, nikafika skula nikaingia kulala.
Mhm. Mm.
Nilivyoingia nikaota nimeparalyze sehemu kubwa sana ya mwili wangu.
Mhm. Mhm.
Na mdomo siwezi kuongea tena kabisa.
Mhm.
Nikastuka usingizini, nikapanda mbegu.
Mhm.
Nikaandika na message.
Mm.
Nikatuma.
Kwa hiyo ukatuma katika ile namba ya kunyanyua mkono ya nabii.
Yes, katika namba ya kunyanyua mkono wa nabii.
Ndio. Mm.
Nilivyotuma
Mm.
nikapata nguvu ya ajabu sana usiku.
Mhm.
Nikaota na paa sasa, naenda kule chumbani na paa.
Mm.
Na paa na paa, nikamkuta kuna vitu anavaa kaniki, alafu kuna public toilet.
Mm. Mhm.
Anaenda kule kwenye public toilet, kwenye nani sasa, kwenye usingizi ya.
Mhm. Ah, wakati usingizi, eh? Kwa unaona vitu vya ajabu. Mm.
Nikawa naanza kumshambulia na moto, namshambulia na moto, namshambulia. Kesho yake nilivyoamka nikamwambia naomba uondoke saa 12 asubuhi.
Mm.
Naomba funga kila kitu chako uondoke. Akaanza kushout.
Mm.
Unanifukuza, unanifukuza mimi naondoka hivi, nimekaa nimemlea mtoto wako miaka yote hiyo, miaka 7 sijui. Nikamwambia nilikuwa nakulipa mshahara.
Mhm.
Ulikuwa unafanya kazi ambayo ulikuwa unalipwa mshahara.
Mshahara ndio.
Maneno haya hayahusiani na mtoto. Funga vitu vyako uondoke.
Mm.
Akafunga akaondoka. Alivyoondoka vita ndio ikawa kubwa.
Mhm.
Manake nadhani huko aliko alikuwa ameenda kutafuta jeshi. Mimi naendelea kupanda kunyanyua mkono wa nabii.
Mm. Mhm.
Mnaweza mkakaa saa nyingine mkasikia mtu amegonga konko kwenye dirisha.
Mm.
Mkitoka na nje kuna fence, na kwenye fence kuna fence ya umeme juu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hamna mtu yeyote anaweza akaingia ndani kugonga dirisha.
Mm. Ndio.
Mkitoka mnakuta hamna mtu, lakini mnaona kabisa kivuli, hamna mtu.
Mm. Mm.
Nanyanyua mkono wa nabii.
Ndio.
Ilifika point mpaka nilikuwa siwezi kulala.
Mhm.
Ikabidi nije nimuombe Apostle Sekela, niombe watumishi waje nyumbani kwangu wakanyage.
Ndio. Mhm. Mm.
Wakati huo naendelea kunyanyua mkono wa nabii.
Ndio. Mm.
Akafika Apostle Sekela akaomba, ikawa ni mara yangu ya kwanza kulala usingizi.
Mhm. Mm.
Kulala usingizi kabisa, akaniambia na utalala.
Mhm.
Akapita tu, akasema wapi wapi wanapita pita huko.
Mm.
Akapita pita kwenye nyumba akasema hawana mamlaka. Akukemea maneno mengi wala kuongea maneno mengi.
Mm. Mhm.
Aliongea maneno machache yenye mamlaka basi.
Mhm. Mm.
Na alivyoondoka hapo mimi ikawa shwari.
Mhm.
Ikabaki tu zile hofu ndogo ndogo, labda leo itakuwaje, labda kesho itakuwaje.
Mm. Ndio. Mm.
Na baada ya hapo nikawa shwari kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo Tina, haya maisha niliyopitia kwenye mambo ya uchawi yalikuwa ni mambo ambayo yangeweza kuchukua maisha yangu, kwa sababu yalikuwa ni mambo yenye malengo hayo.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa jinsi nilivyosimulia na kwa ukubwa huu, hakuna namna ningeweza kusalimika.
Mm. Mhm.
Lakini kwa neema ya huduma hii, ndio maana mwanzo nikasema namshukuru sana Baba, ametulea mpaka leo tu wazima, saa nyingine tungekuwa tumekufa kwa sababu ya
Mhm. Ndio. Mm.
Historia yenyewe haionyeshi kungekuwa na uhai mbele yake.
Mm. Ndio. Mhm.
Inaonyesha kungekuwa na kifo.
Mm.
Lakini nashukuru sana nikatoka katika huo mtego
Mhm.
na sasa niko shwari, niko huru.
Mm. Ndio.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hivi kwa habari labda ya kushambuliwa na nguvu za giza kwako imekuwa shwari kabisa.
Shwari kabisa. Alafu siogopi tena.
Ndio. Mm.
Hata yakitokea mashambulizi napambana, siogopi tena.
Mm. Mhm.
Yaani nimeshatoka katika kile kiwango cha kuogopa.
Mm. Mhm.
Nina uwezo wa kupambana, napanda mbegu, nikishapanda mbegu kwa nabii, saa ingine nawaona wanavyokimbia, saa ingine hivyo.
Ndio. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kiroho nimekuwa kutoka pale mwanzo mpaka sasa nimekuwa katika level kubwa sana.
Ndio. Mm.
Yeah.
Mm. Sawa kabisa. Na labda katika kuendelea zaidi, na pia kuna matamko gani ambayo pia unayakumbuka ambapo kadri ulivyokuwa unaendelea kuja katika huduma ya Ngurumo ya Upako, Nabii Mkuu Dr. GeorDavie alidumu kukutamkia, labda unaweza kukumbuka ili tuweze kumjenga msikilizaji wetu?
Yeah, siku moja wakati napita katika hizo vita nilituma message nikaeleza, nikapanda na mbegu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Akaniandikia message akaniambia nitazame mimi utashinda.
Mm. Ndio.
Yaani baba anavyosema nitazame mimi, angalia nguvu alionayo baba, sio ya kushindwa kwenye mapepo.
Mm. Sawa kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo alivyosema nitazame mimi tu utashinda, nikasikia nimepata nguvu kubwa sana, yani nimenyanyuka.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Yani kama vile vitu havipo tena, vimekwisha, vimeshaondoka kabisa.
Mm. Mhm.
Na maneno mengi sana katika miaka tofauti baba ameyatamka.
Ndio. Mm. Kwa hiyo hapo pia unatuonyesha pia umuhimu wa pia kuitumia ile namba ya kunyanyua mkono nabii, na kwa sababu ulipata pia nafasi na wewe ya kuweza kujibiwa, ingawa ile unatuma tu meseji na kubip mara moja.
Yes, ile namba ni kweli, ile namba ni kuna umuhimu mkubwa kwenye ile namba.
Ndio. Mm. Mhm.
Saa ingine mtu anaweza akaona message haijajibiwa, lakini mimi pia nimetuma message nyingi zinaweza zikafika hata 20, lakini katika hizo message makubwa zaidi yalikuwa ni hayo mawili ambayo nilijibiwa na ikawa sawa na neno la nabii.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Sawa kabisa. Mhm. Mm. Sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Kwa hiyo maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Yes.
Mhm.
Kwenye utii nimekuwa na tofauti kubwa sana toka zamani na sasa, kwa sababu ya mambo niliyopitia na nimeona unapotii, unapopanda mbegu, matokeo yanatokea, vitu vinatokea, vitu vinakuwa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na watu wengi kwenye utii ndio panapowashinda
Mm.
sana.
Mhm.
Ndiyo.
Kwa hiyo umefaulu katika utii, labda katika kufaulu kwako katika utii pia na maisha yako kubadilika, wale watu wa zamani ambao walikuwa wanakuona zamani, sasa hivi wanazungumzaje kuhusiana na mabadiliko yako na kitu gani ambacho pia watu wanapenda kuona jinsi ulivyobadilika, kama ulikuwa unasumbuliwa na nguvu za giza, sehemu unazoishi mpaka umehama nyumba nyingi.
Yes.
Kwa kuangalia hapa naona idadi umesema idadi nyumba zinafika kama 5 hivi, zote unahama kwa ajili ya unaogopa nguvu za giza. Lakini kuna watu ambao pia na wao wanatusikiliza hapa kwa njia ya redio, na unawaambiaje jinsi ya wewe ulivyokuwa mwaminifu pia katika huduma ya Ngurumo ya Upako, na watu pia wanakuzungumziaje sasa hivi?
Ndiyo.
Na ndio.
Wanazungumza maneno mengi.
Mhm.
Nakumbuka kuna mfanyakazi mwenzetu mmoja waga ananitania.
Ndio. Mm.
Ananiambia wakati huo ninatoka Kisongo, nakaa Kisongo, naenda kazini.
Mhm. Mm. Ndio.
Ma ice zilikuwa zinaishia Majengo.
Mm.
Kwa hiyo ukishuka Majengo, weza upande kwenda mjini au utembee kwenda ofisini.
Ndio.
Yeah.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo utasikia sasa hivi una magari mawili mawili hapa.
Mhm.
Wewe ulikuwa unakuja na vumbi mpaka huko, wananikumbusha.
Mm. Ndio.
Wananikumbusha yale mambo ya zamani.
Mm. Ya zamani kweli.
Yeah, wananikumbusha mambo ya zamani.
Mhm. Mm.
Wengine na watu wenye wivu pia wamekuwa wengi.
Mm.
Watu wenye wivu pia wamekuwa wengi.
Ndio.
Yaani mtu anaweza akakufanyia tu jambo bila sababu.
Mm.
Unaona kabisa huyu mtu ana wivu.
Mhm.
Au katika kitengo, mfano hata ofisini katika vitengo, tuna vitengo vya masoko, vitengo tofauti.
Ndio. Mm.
Unaona kabisa mtu huyu anafanya visa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mashambulio nani, vita ziliongezeka. Kumbuka adui afurahi unapofanikiwa.
Mm. Kabisa kweli. Mhm.
Vita zinaongezeka, lakini kwa sababu mimi najua vita inaongezeka kwa sababu gani, na najua mamlaka tulionayo, vinakuwa si kitu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ndiyo Tina.
Sawa kabisa.
Basi kwa wakati huu tayari msikilizaji wetu ambaye anasikiliza sasa hivi NYU Radio 99.3 na anafahamu kabisa katika ushuhuda wako, na pia kwa upande wa kiuchumi umeweza kuelezea maisha yako yalibadilika tofauti na mwanzo, lakini ni kulingana na yale matamko ambayo baba yetu kiroho Nabii Mkuu Dr. GeorDavie alidumu kukutamkia. Labda una lipi la kuweza kuambia wasikilizaji wetu kwamba pamoja na hayo yote kuna umuhimu gani kwa mtu ambaye anafika katika huduma ya Ngurumo ya Upako kuwa mwaminifu pia katika kuhudhuria ibada? Maana naona umedumu kumfuata nabii na umedumu pia kutii maagizo ambayo Nabii Mkuu Dr.
Ndiyo. Ndiyo.
GeorDavie ameweza kuyatamka, hata mengine katika kukutamkia wewe kwamba kutoa sadaka za ukombozi. Sasa kuna wale ambao pia wanakuwa wanalegalega hata katika kufuata maelekezo, na ndio maana wengine wanakuwa hawaoni miujiza yao. Labda hili nalo unalizungumziaje kwa faida ya msikilizaji na pia kumsaidia? Hilo nalo unawajengaje wasikilizaji wetu?
Tina, kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kila siku kwa Baba ni siku mpya, na kila siku anayotokea anakuja na jambo jipya, na kila siku ana maneno na maagizo mapya.
Ndio.
Mungu anazungumza naye kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kufika Ngurumo ya Upako kila wakati kunamsaidia kwanza kujua maneno ya kinabii.
Ndio.
Mungu anazungumza nini kuhusiana na hii wiki?
Ndio.
Mungu anazungumza nini kuhusiana na maisha yetu? Kwa hiyo tunapokuja hapa tunapata rada. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja mikononi mwa nabii, kuwa mwaminifu. Ni muhimu sana kutoa matoleo, sadaka, kwa sababu kazi anayofanya Baba inaonekana. Kama nilivyosema mwanzo, redio inaonekana, TV inaonekana, ukombozi unaonekana, uponyaji unaonekana, ufalme unaonekana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hakuna namna ambayo mtu anaweza akaogopa au akasita kutii katika kutoa, kwa sababu katika kutoa ndio sehemu tunafunguliwa.
Ndio.
Angalia waliotoa wakaweza kuifanya hii redio iwe hewani, waliotoa wakaweza kuifanya TV iwe hewani.
Iwani, ndio.
Watu wangapi wamepona kupitia hivi? Watu wengi wamepona kupitia utoaji wa watu wengine. Kwa hiyo tunapoendelea kutoa, tunajenga kazi ya Mungu, tunajenga ufalme wa Mungu, na Mungu mwenyewe anafurahi. Na nabii anapotamka matamko yanakuja kwetu kama vile jinsi tulivyo sisi uaminifu. Ndio maana kuna wakati baba akisema toeni, fata maagizo, anamaanisha kwamba ni lazima ufate maagizo ili uweze kutoka mahali ulipo, kwa sababu yeye ndio msemaji wa serikali ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Gizo, ndio. Ndio. Ninaamini kabisa ni nafasi yako nzuri ambayo pia umejifunza kusikiliza ushuhuda wa Fide hapa moja kwa moja, na ninaamini kabisa umeweza kusikiliza ushuhuda wake, na ninaamini msikilizaji wetu popote pale ambapo unatusikiliza, hata na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya online, naamini kabisa na wewe una kila sababu pia ya kuweza kujifunza kitu kupitia ushuhuda wake. Naam, mpendwa mtazamaji ambaye unaangalia GeorDavie TV, ni wakati mwingine tena tunaendelea kuwa pamoja nawe katika kipindi cha Safari Yangu. Kwa majina ninaitwa Christina Ndagile, na leo basi GeorDavie TV kupitia kipindi cha Safari Yangu tumemtembelea Fide Mwakitalima nyumbani kwake, na kama unavyoniona hapa nilipo, niko nyumbani kwa Fide Mwakitalima. Karibu tuendelee kuwa pamoja katika kipindi cha Safari Yangu. Na sasa ninapata muda mzuri wa kukaa na Fide Mwakitalima tukiwa katika nyumba yake hapa, naye atatueleza machache kupitia ushuhuda wake. Tunaendelea. Karibu sana Fide.
Asante sana GeorDavie TV. Kwa kweli nimejisikia na nafasi ya kipekee sana kuweza kunitembelea nyumbani kwangu. Nashukuru sana kupitia kipindi cha Safari Yangu. Christina, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana.
Asante.
Kama mlivyoona, mlivyozunguka mkaangalia, ni moja ya mahitaji ambayo baba alituambia kila mtu aandike mahitaji yake kwenye karatasi.
Na mara nyingi alikuwa akituambia hivyo kwamba kila mtu aandike mahitaji yake matatu. Karibu mara 4 au mara 5 mahitaji yangu matatu yalikuwa ni hayo hayo, ambapo nilikuwa nataka nyumba sio zaidi ya moja, nilikuwa nataka magari sio gari, magari ya kifahari. Lakini mimi nilikuwa nimechoka, nilikuwa nakaa nyumba za kupanga. Nilivyoanza maisha nilikuwa nakaa, kuna chumba nilikuwa nimepanga Ngulelo, chumba tu tulikuwa tunatandika na rafiki yangu mmoja anaitwa Rehema, tulikuwa tunatandika tu godoro chini. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kutoka katika level hiyo kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo mahitaji yangu mara nyingi kila akitamka niandike mahitaji yangu, nilikuwa naandika ya kwanza ilikuwa ni nyumba zaidi ya moja, ya pili magari ya kifahari, na ya tatu ilikuwa ni ndoa. Siku hiyo baba wakati anapita anatembea ameshakusanya mahitaji, akaniambia, we dada nyanyuka. Mungu ananiambia katika mahitaji yako matatu ambayo unayaandika mara kwa mara, Mungu anaenda kukujibu mawili kwa haraka sana, lakini hili moja litasubiri. Nikapanda mbegu, nikapokea. Ikapita kama kipindi cha miezi 6, kazi yangu ikaanza kukaa vizuri, kazi yangu ikachanganya, nikanunua kiwanja. Japo niliponunua kiwanja pia nikatapeliwa, yani tuliuziwa viwanja watu 4. Na wenzangu walikuwa ni watu wachimbaji wa madini ambao walikuwa na hela nyingi kuliko mimi. Walikuwa na uwezo wa kushinda kesi, walikuwa na uwezo wa kukiwini hiki kiwanja. Lakini nilipanda mbegu pia kwa ajili ya kiwanja, na mwisho wa siku nilipewa leta ofa yangu, nikaja nikafuatilia nikapata hati, na mwisho wa siku wakati kesi napelekwa mahakamani tayari mimi nina hati. Kwa hiyo nilikuwa ndo mmiliki halali wa hii nyumba.
Sawa kabisa. Tumeweza kusikiliza kupitia ushuhuda wako, na unamwambiaje mtazamaji jinsi unavyojisikia kwamba yale matamko ya kinabii ambayo nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie aliweza kukutamkia na sasa unamiliki huko katika nyumba yako na una magari. Labda unamwambiaje mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, labda pengine naye amechoka, amekata tamaa, anaona maisha hayako vizuri, una lipi la kuweza kumjenga kutokana na matamko na maneno ya unabii kutimia katika maisha yako?
Napenda kumwambia mtazamaji wa GeorDavie TV ya kwamba ipo nguvu ya Mungu kwa Nabii Dr. GeorDavie. Ipo nguvu ya Mungu kubwa sana pale ambapo ukiamini na ukitii pia, maana kuna maagizo huwa anatoa kama hivyo, andika mahitaji yako, unatakiwa upande mbegu, unatakiwa uamini kwamba Mungu anaweza kufanya kupitia mtumishi wake Dr. GeorDavie. Unatakiwa kufanya hivyo. Ukifanya hivyo ni lazima hitaji lako litimie. Mungu wetu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mweza. Amenitoa mimi, nili mtoto yatima, nilikuwa sina mwanga wowote wa maisha, lakini hivi leo niko nyumbani kwangu na sijaishia hapa, nina viwanja, nina project nyingi nyingi nazifanya. Kwa hiyo nakwambia mtazamaji, usichoke kuomba. Wakati wa Mungu, Mungu anajibu. Mungu wa ngurumo ya upako ni Mungu asiyechelewa kujibu. Ni Mungu anajibu ukiamini na ukitii. Ukiangalia katika Nyakati 2:20-20 inasema ya kwamba ukimwamini Mungu unathibitika, lakini ukimwamini nabii unafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu rahisi, ni formula rahisi sana kuzifata katika ufalme wa Mungu ili kuweza kufanikiwa. Na Mungu yupo anajibu. Kwa hiyo tina ndo hayo, Mungu wa nabii mkuu Dr. GeorDavie amenitendea na anaendelea kunitendea mengi zaidi. Katika kazi pia nimepata kazi ambayo hainiumizi kichwa. Ni kazi ambayo naweza nikafanya kazi kaniingizia hela nyingi. Ni kazi ambayo naweza nikafanya bila kuumia kichwa, bila stress. Mungu amenipa mabosi wazuri, namshukuru Mungu.
Na mpendwa mtazamaji wetu ambaye unaangalia GeorDavie TV, sasa tuko hapa na tumeweza kumsikiliza Fide Mwakitalima akiwa amezungumza kuhusiana na ushuhuda wake, na GeorDavie TV ikaweza kutembelea nyumbani kwake kupitia kipindi hiki cha Safari Yangu, ambacho hapa tunasikia shuhuda za watu mbalimbali ambao wamefunguliwa kupitia katika huduma ya Ngurumo ya Upako, ambapo huduma hii inaongozwa na Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na ninaamini Msikilizaji, utayajua mengi zaidi kupitia kipindi hiki cha Safari Yangu. Kikubwa zaidi, tunakupa ule uthamani wa Mungu ambaye anatumika naye baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, ambaye anadumu kubadilisha maisha ya watu, na kama tulivyoyaona ya Fide Mwakitalima. Tukiwa tunaendelea hapa, pia Fide Mwakitalima si kwamba aliweza tu kupokea uponyaji na mafanikio, pia hata familia yake iliweza kuonekaniwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Tumsikilize tena.
Ile siku ya Pipa Day, nabii alimtamkia mtoto wangu anaitwa Ian.
Wako wakina
Akamwambia, we kijana, soma sana shule, utakuwa mtu mkubwa sana baadaye. Akarudia tena Jumapili nyingine kanisani ya kwamba atakuwa mtu mkubwa sana na nimwangalie kwa makini. Yule mtoto mmoja ni sawa na watoto 10 wenye vibali. Baada ya matamko hayo ya nabii, kumekuwa na tofauti kubwa sana. Performance ya Ian darasani imekuwa ni kubwa. Akifeli sana anapata labda 94. Amefeli sana. Na hata katika tabia, katika utulivu, walimu wananiambia kwamba ametulia darasani. Na kuna vipawa ambavyo vimeanza kuonekana ndani yake. Siku hiyo aliona waimbaji wanaimba, tamani kuimba. Alivyotamani kuimba, mchungaji kiongozi Mama Ana akamuona Ian, akamuuliza, mtoto unataka nini? Nataka kuimba. Akamwambia basi njoo uimbe. Na ilikuwa mara ya kwanza kuimba, aliperform vizuri, hajawahi kufanya mazoezi, ni nyimbo tu alikuwa anaimba imba hapa ndani akaperform. Kwa hiyo nguvu aliyotamka nabii mkuu Dr. GeorDavie kupitia mtoto wangu inaendelea kufanya kazi ndani yake. Kwa hiyo haijaishia kwangu, imeenda kwenye familia yangu pia. Dada zangu nimekuwa nikiwaombea, nimekuwa nikiwapandia mbegu saa nyingine, na Mungu anawaepusha katika majanga. Wakiniambia kuna jambo hili, naambia panda mbegu, nyanyua mkono wa nabii. Japo wako mbali lakini wanapokea pia.
Naam, mpendwa mtazamaji wa GeorDavie TV, kama tulivyokuambia, GeorDavie TV leo tumekuwa tukitembelea katika nyumba ya Fide Mwakitalima, na pia tutaona mambo mengine mazuri mengi ambayo Mungu amembarikia kupitia matamko ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie.